Tulizotafuta kwa jasho letu. Kama sheria na kanuni za mpira zinaweza kumuondoa kwenye mashindano Real Madrid, wewe Yanga nani? Mpaka ukisema leo GSM ni mzabuni wa jezi wa Yanga, ni kweli? Yaani leo mdhamini wa yani Yanga leo GSM ni sawa sawa na Sunderland Simba, kweli? Kuendesha mpira namna hiyo. Haya tufanye bodi ya ligi wamekosea. Sisi kama Yanga tuwasamee, sisi tumekosea mangapi? Tuwasamee basi bodi ya ligi. Tunatushana misuli yenyewe kwa yenyewe. Ile kauli ya kusema kama kiongozi atapeleka timu, atuachie timu yetu, kuna shida. Kama kweli watu wote mmekaa kwenye mstari mmoja hivi, kuna haja gani kutoka? Mimi mechi nikinyang'anya pointi, ligi ndio imekuja, hakuna ligi tena. Jamani, hakuna ligi wewe. Ai, suruali yako leo ishapaza shilingi 3000. Unasema kabisa kama manufaa kwenye mpira ambalo wanachama hawalitaki, alafu ukaona akabakia.
Hawalitaki.
Wewe muulize Sima Delaga anatoka na defender 7 pale. Maana ubingwa huu ungekuwa mtamu zaidi kama ningemfunga mnyama. Kwa sababu mnyama yeye athaminiwi na GSM, mnyama ni mtani wangu. Sisi tukushukuru ili tuwe naye pamoja. Tukosee sisi wewe tubebe.
Ah, yani nyie mkosea afu mbebwe.
Tubebe, lakini sio ukosee wewe. Na ukisikia nyanga kwa mganga, jua tiba imekwisha anza.
Ukisikia nyanga kwa mganga.
Jua tiba imekwisha.
Kuhusiana na dabi, nakumbuka mara ya mwisho nazungumza na Makawila alisema kwamba kuna watu wanabidi wawe makini kwa sababu dabi inaweza ikaondoka na mtu. Lakini Makawila jana wazee wako wameenda kutia simenti sasa kwenye ule ufa, wakasema bwana, kama mlikuwa mnahisi kwamba tunatania, hii iko serious. Sisi hatupeleki timu uwanjani, na ole wake atakayejitokeza kupeleka timu kiti chake hatakukuta huku nyumbani huku. Kwa maana lakini
Nashukuru Mungu umekuja tena. Leo tupo kwenye wengine sikukuu, wengine nasubiri kesho.
maeneo yenu ya kujidai
Yes, kwa hiyo pilika pilika zinaendelea na mijadala ndo kama hiyo haikwepeki.
ndio.
Na wazee, niseme watu wenye umri mkubwa wa Yanga jana wamezungumza. Wanakuwa wazee.
Wazee wa Yanga wale,
Wazee wale ni wazee au ni viongozi wa matawi?
viongozi wa matawi, lakini pia kuna wazee wa Yanga na wengi ni viongozi
Ulikuwa kwa hiyo jana ulikuwa ni mkutano wa wazee wa viongozi wa matawi kama basi.
wakiwakilisha wengine kama ninyi.
Tunashukuru tumewakilishwa, na unapochagua watu kukaa mbele manake kuna mambo hata kama hayajakuvutia inabidi ukubaliane nayo tu, kwa sababu ni viongozi. Kama ni viongozi wa matawi, kwa hiyo wanachama hawana budi kuwaunga mkono viongozi wao.
Wewe kuna kitu ambacho hakija kuvutia kwa jana?
Mimi ni shabiki, mimi siwezi kuunga mkono kila jambo kwa sababu mimi ni shabiki. Hapo mambo ambayo naona yanaweza kuwa sawa na mengine naona hawezi kuwa sawa. Kwa mfano, kauli ya kuzungumza kwamba Yanga hatuwezi kunyang'anywa pointi ambazo tumezipata kwa jasho letu, hata tufanyeje, maana yake hii moja kwa moja unakwenda kuonesha kama unadharau sheria za mpira au unadharau wale wanaosimamia mpira. Yes.
Unaposema kwamba Yanga hamwezi mkakatwa point
Hatuwezi yani hatuwezi kukata point yani kupitia nini sasa? Kupitia kanuni na sheria zilizopo, au huwezi kukata point kupitia nini? Na Chagamba mambo yote yanatokea, unajua watu wanaangalia kwenye ncha ya kisu, hawaangalii huko kwenye mpini.
kupitia
Haya mambo yote yametokea ni kumlea mwana kwa kumkumbatia.
Ukimaanisha nini?
TFF wameujenga mpira wetu kwenye kulea timu mbili kwa kuzikumbatia. Sasa imefika heshima sasa. Imefika muda sasa wamecheza na mbwa mlangoni, sasa wameingia na msikitini. Lile neno lilivyokuwa linaongelea alikuwa linamaanisha mbwa mnyama Chagamba. Lile inamaanisha mtu yote ukiweka naye mazoea na ukaacha utaratibu uliopo kwake yeye kaonekana anaweza kufanya mambo ambayo sio kawaida na wewe ukamwacha tu. Matokeo yake ndo haya.
Kwa hii ni mazoea mazoea.
Sisi Yanga hatujaanza leo kulelewa na chama cha soka cha Tanzania, na tukipinga hilo tutakuwa ni wakosefu wa fadhila.
Vipi?
Wala Simba hawezi kulipinga hilo.
Ndio.
Unalipingaje wewe hilo la kusema Simba na Yanga TFF inawaendo kwenye mpira wa Tanzania? Hilo nalo linalitakuwa na ubishi. Yaani kwamba wewe huoni kama TFF Simba na Yanga wanawahendo tofauti na timu nyingine.
Wapo ambao hawatakubaliana na wewe, ushahidi uko wapi?
Watakuwa wachache. Ushahidi unaona kuna mazingira ambayo yanafanyika sio ya mpira, lakini TFF inakaa kimya yanapohusisha timu hizi mbili. Huo ni ushahidi wa kuonyesha wazi kwamba TFF wamekuwa na mazingira ya kuzifavor hizi timu mbili tofauti na timu nyingine ambazo zinashiriki ligi. Imefika hatua sasa na wao wanajiona wao ndio ligi. Yani Simba na Yanga wanajiona wao ndio ligi ya Tanzania.
Yaani kwamba wao sasa wanaweza kujisimamia wenyewe.
Na ndio maana zinaweza kutoka kauli zile za kusema sisi hatuwezi kupokonywa pointi tulizotafuta kwa jasho letu. Kama sheria na kanuni za mpira zinaweza kumuondoa kwenye mashindano Real Madrid, wewe Yanga nani mpaka usinyang'anywe pointi kwenye mazingira ya kukosea sheria? Kwa hiyo wanaongea kwa sababu wanajua kuna mlango fulani kwao uko wazi muda wote. Mtu kafikia hatua Chagamba anajifananisha yeye na BMT kwamba sisi na TFF ni sawa sawa tu ukienda BMT. Unaona balaa hilo? Hii yote ni kwa sababu ya kukumbatiwa kule. Sasa washajisahau, wanasahau kama TFF iko juu kuliko Yanga na iko juu kuliko Simba. Wanajiona sawa sawa. Ndio maana umesikia mtu pale kasimama jana na kwambia sisi na hao TFF Wote tumesajiliwa na BMT. Kwa hiyo wote ni taasisi sawa sawa tu. Hawa wazee wana nidhamu, wana maneno mazuri kweli, lakini maneno mengine yanatia wasiwasi. Hivi mtu anasema TFF na Yanga ni sawa sawa, wewe unamuelewaje?
Lakini si ana mantiki ya kwake kivyake ambayo ameona kwamba hizi ni sawa, ni taasisi sawa. Maana kuna mwingine nimemsikiliza na sio mzee wa jana, ni mtu mkubwa sana kwenye ulimwengu wa mpira, alisema ya kwamba Yanga ni wakubwa kuliko bodi ya ligi, Simba ni wakubwa kuliko bodi ya ligi.
Unaona balaa sasa hivi. Ni kweli kwa sababu anakumbatiwa, sheria hazifuatwi inapokuja masuala yao. Na ukisikia nyanga kwa mganga, jua tiba imekwisha anza.
Ukisikia Nyanga kwa mganga tayari mtu anatibiwa.
Jua tiba imekwisha anza. Wala usistuke. Wewe usistuke.
Mtu kashaanza kutibiwa hiyo.
Ukisikia tu wewe usistuke. Hapa tulikofika hapa. Mimi napapenda sana.
Kwa nini?
Na mimi napenda Yanga asipeleke timu.
Kwa nini?
Kama wenyewe wanavyoona sawa asipeleke. Alafu tuone nini kinatokea.
Wewe unahisi nini kitatokea?
Kisu hakinolewi kwa maji Chagamba. Kisu kinanolewa na sehemu ngumu. Na hii haiwezi kwa adhabu kavaa shingoni mpaka ipitishwe tena wa gesi, sio mkaa.
Kwenye moto.
Kama kweli tunataka kujenga mpira, basi waendelee kutokusema tucheze. Waendelee kusema tucheze. Mimi naamini hapa kuna kitu kikubwa kitapatikana. Sio lazima kiwe faida kwa Yanga au kiwe faida kwa bodi ya ligi. Hata akifaidika Mtibwa na vilabu vingine itakuwa vizuri tu. Kwa sababu Chagamba, mpira duniani kote unaendeshwa kwa taratibu na sheria, lakini sio mpira wa Tanzania. Taratibu na sheria za mpira wa Tanzania zipo kwa Mtibwa, zipo kwa Namungo, zipo kwa Azam na vilabu vingine, lakini sio kwa Simba na Yanga. Na sisi kama Yanga tukisema leo hatujawahi kufaidika na maamuzi ya TFF, hiyo ni dhambi Chagamba. Yaani sisi Yanga tuseme leo hatujawahi kufaidika na bodi ya ligi na TFF ni dhambi.
Nimesikia kuna taarifa moja kwamba nyie sio mlianzaga ligi bila kuwa na timu ya vijana, kisheria mlistahili mshushwe daraja. Ni kweli hiyo?
Ukiachambua hayo utarudi kwa kina Tabu Mangala huko.
Walifanya nini tena?
Utarudi kwa kina Mchunga huko.
Walifanya nini?
Wanaondolewa kabla ya muda wao kuisha kwa sababu timu imefunga goli 5. Lakini BMT na TFF wanaita malezi. Wanazikumbatia, anaikumbatia Yanga, jambo linafunikwa. Tunakwenda kwenye uchaguzi, Yusuf Manji kamaliza muda wake, uchaguzi hatufanyi. BMT na TFF wanafunika. Wanabeba Yanga.
Lakini hiyo si katiba yenu nyie kama nyie.
Kwani katiba ya Yanga ina maamuzi ya juu, ndio maana unavyotengenezewa katiba maana yake kuna watu wanaiangalia ile katiba. BMT wanasimamia katiba za taasisi zote ambazo wao wamezisajili. Sisi tuchakaa misimu mitano hapa hatujafanya uchaguzi miaka 5. Katiba yetu tunataka tufanye uchaguzi miaka mingapi? Kila baada ya miaka 4 tumesigina nini? Tumesigina katiba yetu, lakini wasimamizi wanatulea sisi Simba na Yanga. Kwa hiyo haya yanayotokea, watu wanadharau TFF kwa sababu wameshazoea kuzibeba hizi Simba na Yanga. Kwa hiyo washafikia hatua wanaona wale sio chochote, hata tukifanya hivi hawana cha kutufanya. Sasa ndio matokeo.
Lakini mimi natumaini kuna mengine mazuri ambayo wale wazee jana wameyazungumza. Yepi ambayo umeokota?
Mimi naona mengi tu mazuri, mengi wameongea mazuri kama sio yote. Kwa sababu wao ndo wameona anafaa, lakini ukija kwenye mpira wameongea machache sana mazuri. Kama tunaozungumza mpira. Chagamba, si kila siku tunachekwa tukimfunga timu ambayo inadhaminiwa na GSM tunachekwa, na hata ushindi wetu unakuwa unogi. Lini wazee wa Yanga washaliona hilo akalisema jamani kweli kila tukishinda tunaonekana kama hatujamfunga mtu kwa sababu ya ubora wetu, tumemfunga mtu kwa sababu anadhaminiwa na GSM.
Yaani inaonekana kama nyie na zile timu mna kama kaundugu fulani hivi, watu wanazungumza hivyo.
Tushascore magoli 42 mpaka sasa hivi. Mbona wachanganyi kwenye kuzungumza na hayo?
Na kuna watu wanasema kwamba yani hata ikija ikatokea kwamba nyie mmemfunga mtu ambaye amevaa jezi au mechi inakuja, watu wanaamini kabisa kwamba mimi siangalii bwana huo mchezo bwana.
Yaani hata kumpigia simu mtu mfano kama mara moja umtanie kama mwana Simba na Simba wewe Yanga unakuwa unashindwa.
Ndio.
Maana ukimpigia simu anakuambia hiyo timu inadhaminiwa na nani mlioifunga, unarudi chini.
Ndio. Kwa hiyo kile kitu kinakuumizaje?
Na ndio maana ubingwa huu ungekuwa mtamu zaidi kama ningemfunga mnyama. Kwa sababu mnyama yeye adhaminiwa na GSM, mnyama ni mtani wangu na ndio mshindani wangu.
Na ukimfunga unakata zile za GSM.
Ndio unakuwa nakata ngebe, unaweza kusema haya wale GSM na wewe.
Wewe je, mbona umekula chuma tano?
Na hii mechi ya mwisho ilikuwa ina maana kubwa sana. Mechi ya kwanza na visingizio anakuambia timu yetu ilikuwa mpya, tulikuwa sasa hivi tuko kwenye fomu hamwezi kutufunga.
Ilikuwa haijakaa sawa.
Na wao wanaichungulia kesi kama wamekaa gorofani vile. Kama muhindi ananawa maji usoni kwa gorofani, nyinyi mko chini. Yaani wao wanachungulia hivi. Kwamba wao kazi yao wanatia neno la utani na kaa kimya. Yaani maana Simba sasa hivi akitania, Yanga tunafanya press.
Lakini kama hawamaanishi Simba hivi, yaani ni kama hawataki hivi.
Wao kwenye jambo hili maana yake wao wanachofanya ni kusogeza kuni.
Moto uzidi kuwaka tu.
Sasa na sisi tusipokuwa makini watatuingiza kwenye mkenge, kwa sababu nilimsikia afisa habari wangu anajibu utani wa Ahmed Ally aliotania kwenye social media yake. Alikwenda kwenye mtandao wa Instagram akatania, yeye kaita waandishi wa habari kujibu.
Hey.
Unaona sasa?
Kilikuwa kitu gani kwani?
Alitania kuhusu hii, akasema tiketi ilishakatwa. Yule kiongozi wa bodi ya ligi sasa mechi tiketi ishakatwa, kwa hiyo hakuna tiketi zingine, mechi itachezwa tu. Yule naye akatania, akasema mwenye mamlaka ni bodi ya ligi na usimamizi wa michezo yote. Yanga anakuwa kama mwenyeji tu, kwa hiyo tiketi zile zile zitatumika zile zile. Mtu kaita press ya waandishi anajibu. Kwa hiyo sasa hivi ujue pamoja na mambo yote haya, mimi naamini hata Yanga yenyewe ndani mle, Yanga yenyewe ndani. Mpaka anatoka kauli ya kusema kama kuna kiongozi atapeleka timu hata mlango kwa wazi aondoka tuachie timu yetu. Kuna shida vile vile. Kwenye ile kauli kuna shida. Kama una kiongozi ambao umemkasimisha timu, umempa madaraka na unamwamini, wewe unaamini kwamba yeye hawezi kufanya jambo ambalo mjakubaliana. Kama hata tendaji ya Yanga silisha kaa, silishatoa maamuzi na tukatoa taarifa kwa umma kama mechi haichezwi.
Ndio.
Hizo press za nini tena?
Msisitizo kwamba hakuna mtu kupeleka timu.
Unasisitiza nini? Kuna wasiwasi, kuna pande mbili pale, kuna pande mbili, kuna wasiwasi.
Kuna
Kuna watu wanaona isije kuna watu unajua wanataka kupeleka hii timu mechi.
au ndio unamaanisha kuna Yanga huko afu na ya huko. Nafikiri ndio atakusema hivyo.
Unaelewa haraka sana. Pale maana yake sasa kuna Yanga Afrika na kuna Yanga. Kuna Yanga Salamanda na kuna Yanga makao makuu. Sasa wale chao sasa wamekuwa kama bendera sasa.
Jangwani.
Wakiongea makao makuu inabidi nao waunge mkono. Habari za kule nazo wanazitaka, kila sehemu wanaitaka.
Yaani wao wapo kote kote.
Wao sasa wamekuwa hawana sehemu ya kusimamia. Ile kauli ya kusema kama kiongozi atapeleka timu, atuachie timu yetu, kuna shida. Kama kweli watu wote mmekaa kwenye mstari mmoja hivi, kuna haja gani ya kutoa kauli kama zile? Piga barua moja, tucheze mechi mpaka tupate majibu ya kamati kuhusu mechi kuahirishwa tarehe 8. Over.
Kimya.
Kimya. Acha TFF aongee, acha bodi ya ligi aongee, wewe kimya. Wewe ushapiga barua yako na ishaeleweka, subiria maamuzi tu unaotaka asimamiwe. Kama hajafanyika maana wewe usitoe neno. Kama hajafanyika nenda kwenye sheria. Leo naita press, kesho naita press, kesho kuta press.
Mnaonekana kama na nyewe pia waoga hivi.
Kama tuna wasiwasi, kama tunaogopa, kama kweli sisi Yanga Afrika hatuogopi. Na mimi naamini Yanga hatuogopi kwa sababu tushafanya mambo haya, tushafukuza timu mzima. Si ndio Lingundwangu, si ndio abishi kwenye nchi hii.
Mkaanza upya.
Tushafukuza timu mzima. Tabu Mangala akatusaidia sisi kwenye mazingira magumu, lakini hata watu wakataka kwenda kumuua. Mchunga kashasaidia Yanga kwenye mazingira magumu, watu walifuata na petroli nyumbani kwake.
Walimpigisha shoti kwanza.
Mind kasaidia Yanga kwenye mazingira magumu, lakini watu walimpiga mitusi pale. Wakamwambia tuachie timu yetu. Wewe muulize mtu mmoja tamani Magula Madega anajua Yanga Afrika. Unafahamu masuala ya Yanga Afrika. Wewe ukisikia mtu anajiita mimi Yanga Afrika, hiyo ni balaa. Hatujawahi kuwa na shukrani sisi kwa jambo lolote.
We.
Sisi ili tukushukuru, ili tuwe nawe pamoja, tukosee sisi wewe tubebe.
Ah, yani nyie mkosea afu mbebwe.
Tubebe, lakini sio ukosee wewe. Ukikosa wewe sisi tunatafuta sifa kwa watu. Tunakubadilika, tunasema tunataka haki. Hiyo ndo Yanga Afrika she. Bana vipi?
Kwa hiyo hichi kinachoendelea watu waamini kwamba kiko serious.
Hapa hakuna mazingira ya kujenga mpira. Simba na Yanga hawajawahi kuwa na mawazo ya kujenga mpira kwenye nchi hii. Hapa ni kutunisha na misuli, kila mtu kujiona yeye mkubwa. Yanga anataka aonekane, Yanga anataka aonekane zaidi ya TFF.
Mimi zaidi ya fulani.
TFF anasema sisi tunasimamia mpira. Hakuna mtu wa Yanga ambaye anataka kujenga mpira wa nchi wala Simba. Huo ni uongo. Kiongozi akishakuwa Yanga, akishakuwa Simba, kusema yeye anataka kujenga mpira wa Tanzania, kila mtu atavutia kwake tu. Ilikuwa jambo ambalo anaona hili nikilisema Yanga watanipenda ndo atalisema. Wewe kiongozi gani ushawahi kumsikia analisema jambo la wanachama ambalo lina manufaa kwenye mpira ambalo wanachama hawalitaki, alafu ukaona akabakia?
Hawalitaki.
Wewe muulize Simba Delage anatoka na defender 7 pale.
7
7. Yeye analeta mawazo mazuri ya mpira. Kuna tawi liko hapo Msimbazi hapo. Wao wanatoa mawazo mengine. Lage akasema kuna muda mwingine kuna wanachama wengine mnakuwa kama mambumbumbu, anaondoka na defender 4 pale.
za kumsindikiza tu.
Hao ndio hizi timu, yani hizi timu nitakuwa uzielewe. Hapa hakuna mtu yote anaongea maongezi kujenga mpira kwenye hao viongozi wala machawa wao. Hakuna mtu anataka kujenga mpira. Nani anataka kujenga mpira? Jitokeze mbele aseme kuna kiongozi, mimi siongee kwa ajili ya Yanga wala siongee kwa ajili ya Simba. Mimi naongea kwa ajili ya kuja kujenga mpira. Ni uongo.
Sasa Makawila, mpaka sasa hivi msimamo unasoma 90% dabi haipo. Wewe unasimama wapi?
Mimi nawashauri watu wasikate tiketi, kwa sababu maongezi yote unayosikia anazungumza usikii shabiki akitajwa, kwa sababu shabiki anaonekana kama ni mburula tu kwenye nchi, hana thamani. Huo ndio utaratibu ambao wao wamejiwekea kwenye nchi hii, kwamba shabiki sio chochote kwao. Shabiki ni mtu ambaye mvunja kuni tu. Iwe jua iwe mvua atakuja tu, hata ukimbuliza hivi atafanya tu, kwamba hana chochote atakachokiamua. Wewe unaweza hata kupambana sisi bwana, ile hela yenu mlioingia viingilio tunaenda kununua nguo za ndani za wachezaji. Yaani unaweza kusema lolote tu kwa mashabiki wengi wa nchi. Kwa hiyo mimi nawaasa mashabiki wasiendelee kuwa mamburula, tuamke, wasiamke. Tunajua wanapenda timu zao sana, wanapenda taasisi zao sana hizi. Lakini panapo mazingira ukweli wawe wanaelewa basi. Sasa mtu kishakwambia usikate tiketi, usikate nini, wewe unashughulika na hiyo mechi ya nini? Tuache sheria ifanye kazi.
Kama wewe wao wachezaji sasa wachezi, umetusubirishia tusikate tiketi basi. Kwa sababu sisi tunakata tiketi kwa ajili ya kwenda kuona mpira, sio kwa ajili ya kwenda kuona watu wakipiga danadana. Sisi tunataka tukaone burudani. Kwa hiyo sasa wachezi, naamini TFF ni taasisi kubwa ambayo inajua sheria za mpira. Hapa ndo nataka nione sasa sheria za mpira kwenye nchi hii zinasimamiwa na nani? Je, mpira upo kwenye mikono ya watu wa mpira au kuna sehemu nyingine upo huku geresha tu?
Kwa Makawila, kumbe wewe lile swala kwamba ukifunga timu yenye udhamini wa GSM ukitaka kujitambia mbele za watu wanakukatalia inakuumiza.
Wala nisiwe mnafiki. Kwa sababu hizi timu mpaka sasa hivi kwenye pointi zetu zilizokusanya, hizi timu ndo zimetuchangia pointi nyingi kuliko wengine.
Lakini si ubora wenu uko juu kuliko wao.
Inawezekana ikawa ni ubora, lakini linapokuja jambo hilo wewe unaonaje? Wewe jambo hilo linapokuja wewe unaonaje? Kwamba mtu anakuambia umemfunga la, huo anadhaminiwa na GSM.
Ndugu yako unaitwa.
Huo ndugu yako hakuna kitu humo. Na ukienda kwenye uhalisia Chagamba ukisema leo GSM ni mzabuni wa jezi wa Yanga, ni kweli? Yaani leo mdhamini wa yani Yanga leo GSM ni sawa sawa na Sunderland Simba, kweli? Hiyo linaingia akilini? Linaingia akilini kweli? Yani kwamba GSM sio mfadhili wa Yanga, ni mdhamini tu wamekandaiza Yanga, hilo linaingia akilini kweli? Yaani tuzungumze tu mazingira ya kawaida tu.
Kwani aliingia?
Kwenye makaratasi inaweza ikawa kwa hiyo, lakini sisi tunazungumza tunachokiona kinachofanyika. Wewe mtu unaambiwa kwenye bajeti ya Yanga amechangia bilioni 4. Mkataba wa jezi wa Yanga na GSM una thamani ya bilioni 4 kwa mwaka.
Una thamani gani kwani Makawila? Mbona kama unataka kuleta topic mpya?
Jezi moja shilingi 1300, bilioni 4 unaipataje? Kwa hiyo GSM ni mfadhili kwenye uhalisia Chagamba, sitaki nikuambe makofi hapa. Na ndio maana utani ule mimi unaniuma kwa sababu GSM angekuwa kama anavyoona Sunderland mimi usingeniuma, kwa sababu mimi najua bosi wangu Mohamed Dewji yupo.
Yaani mfadhili kivipi?
Sunderland ni mekandaizi tu. Lakini mimi GSM nilimkabidhi jezi, lakini sasa hivi tena sio kwenye mekandaizi, kapitiliza, yule ni mfadhili wa Yanga. Na ndio maana ule utani ukipigwa na kugusa, ni kweli GSM ni mfadhili kwenye uhalisia. Ni kweli. Tunapanda ndege GSM anasimamia. Tunasajili Aziz Ki GSM anasimamia. Unasemaje GSM sio mfadhili? Kwa ule utani unaingia akilini kwa sababu GSM ndio mfadhili wa Yanga na kweli anadhamini vilabu hivi. Na mareji makubwa ya kibiashara GSM kwenye nchi anayopata kupitia vilabu yapo kwa Yanga. Mimi siamini kama GSM anaweza kukubali anyanyuke Mashujaa Yanga adondoke.
Ndio.
Kupanga matokeo hawezi, sio kaniingiza kwenye kesi.
Lakini kama unaelekea huko sasa.
Kupanga matokeo hawezi kama anavyoamini watu wengine. Hawezi kupanga matokeo na mimi naamini kama wao.
Ila unaamini ya kwamba hawezi akakubali Yanga ashuke?
Lakini GSM yani Yanga adondoke Mashujaa apande. Yaani mawazo yake ya kibiashara anaweza kwenda huko.
Na wote si wa kwake.
Wote wa kwake, wote anawadhamini, lakini je, tukubaliane hapa kwamba je, GSM ana uwezo wa kutaka Yanga adondoke apande Mashujaa?
Hiyo haiwezekani.
Au KMC apande alafu Yanga adondoke?
Hapana.
Anataka nani apande?
Yanga.
Kwa hiyo ikitokea Simba na Yanga na tofauti ya pointi moja, alafu mechi ya mwisho Yanga anacheza na timu inayodhaminiwa na GSM na Simba anacheza na timu inayodhaminiwa na GSM. Wewe unaonaje hayo mazingira?
Jibu liko wazi.
Na wewe ukimchinja kobe huko unamvizia huko kabla hajaingiza kichwa ndani. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo mpira wetu ukisema leo Yanga ndio tunajua sana sheria, tungeanza kuzungumzia huko
Mwanze na huku nyumbani.
huko nyumbani. Hapa ni kutunishana misuli. Kwa nimekutolea mfano ujue kama hapa ni kutunishana misuli tu. Kinachoendelea hakuna jengo la kujenga mpira. Kwa hiyo mimi na si viongozi wetu tunataka kuandaa chani, tunataka kuandaa AFCON. Leo TFF imeingia kwenye mgogoro wa kusukumana na klabu wakati mashindano kesho kutwa tu. Mimi naona kama tutakuja kudhalilika unajua kwenye mashindano tunataka kuandaa haya. Kwa sababu muda huu ndio ulikuwa muda TFF itulie, iwe inapanga mipango kuandaa mashindano, kwa sababu unavyozungumza AFCON Chagamba, hatuzungumzi
Sio jambo dogo na tumeiomba tunaililia.
tusije tukadhalilika hapa, unajua kama taifa. Maana yake ule mara nyingi sana kuna baadhi ya viongozi kwenye sehemu wanatutaga aibu kwenye taifa hili kwenye baadhi ya mambo. Sasa na hili la mpira hili wanakuja viongozi wakubwa, unajua unapozungumza AFCON unazungumzia mashindano ya kimataifa ya Afrika.
Nafikiri ndio makubwa ya mwisho kwa Afrika.
Yaani hapa kama unazungumzia Euro Ulaya, kama unazungumzia Copa America ambayo ina miaka 103 Amerika. Sasa hii sio jambo dogo najua. Yaani sisi kwenye mashindano ya ngazi ya timu ya taifa, ukitoa AFCON tunaenda kombe la dunia. Kama Afrika, unataka kuiandaa AFCON wanakuja kina Osimhen hapa shehe.
Watu wenye wadhifa wao.
Wasije akapigwa mawe ujue, maana bana Tanzania. Wasije akapigwa mawe pale. Chagamba. Tujiandae kwenye AFCON, tusikurupuke. Sisi kuandaa AFCON tumefanya haraka.
Tumefanya haraka.
Ndio.
Kwa nini?
Tumekimbilia kununua koti lenye hela nyingi tukasahau kununua boxer iliyotoboka.
Kwa ndani.
Tunasema huko hakuonekani, lakini sio kweli.
Kwa sababu sisi ndio taifa pekee ambalo linamiliki VAR afu kiwanja kikubwa cha taifa kibovu.
Tunamiliki VAR tena.
Tumenunua VAR ziko chumbani pale zimewekwa.
Mmeshakuwa na VAR.
Tumenunua koti jipya, boxer mbovu. Kwa hiyo na hii AFCON na madudu wao yanaendelea. Katika mambo mimi naona bado, mimi binafsi naona kama bado tumefanya haraka ni kuandaa mashindano haya. Ndio maana unajua atakao kufanyika mwezi wa ngapi, amepelekwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8.
Hebu nitajie sehemu nyingine ambayo itakiwa kufanyika yakaahirishwa kwa ajili ya maandalizi. Kwa sababu sisi tumehosti kutaka mashindano yaje kabla hatujafanya nini, hatujajiandaa. Chagamba ng'ombe anepeshi siku ya mnada. Kwa hiyo haya yanayoendelea leo, mazingira yafanyike yaishe, kwa sababu nataka kwenda kuandaa mashindano makubwa, sura mzuri kwenye mpira wetu. Hilo lazima liangaliwe. Leo tuko kwenye mgogoro huu, ligi zote zinaenda kuisha.
Sisi bado tunasukumana na
Na mtu anakuambia mimi mechi nikinyang'anya pointi ligi ndio imekuja, hakuna ligi tena. Jamani, hakuna ligi wewe. Ai, suruali yako leo ishapaza shilingi 3000. Unasema kabisa kama Yanga kinyang'anya pointi hakuna ligi. Yaani Yanga ndio mkubwa kwenye mpira wa dunia hii. Ah jamani, muda mwingine tuwe serious.
Sasa subiri utaona. Wewe subiri utaona.
Sawa, watu tunapenda viongozi wetu na wazee wetu, lakini jamaa angalia na lugha za kuziongea. Mimi ndio maana nasemaga yakija mambo ya Simba na Yanga, viongozi muda mwingine nao unaweza ukawashangaa kauli zao.
Wanabadilika.
Mtu kapiga swala yake kitambaa kalumu 3000 anakuambia Yanga kanyang'anya pointi, ndio hakuna ligi tena kwenye nchi hii. Du.
Makawila, mimi nataka ufunge mimi nimalize. Kuna washikaji zako kutoka Minnesota, Arizona, Washington DC.
Na Arizona, kina Sheikh Umar, Sheikh Ahmed, hawako wengi sasa hivi. Kuna mwanangu Aduda Furniture, Keko hapo.
Una familia kubwa.
Familia kubwa wote wadau wangu wengi tu. Jibrani Huseni, Kibonge mepesi mwenye hasira, huyo mpinzani wangu.
Umemsahau huyu.
Siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja mpinzani. Kuna mwanangu Beka kutoka kuna mwanangu mmoja Bakari kutoka sehemu moja kwa next level. Nitakupeleka siku uende ukalebata Chagamba. Ni wadau wangu wakubwa hao. Wadau wangu kutoka Kisuma 5G Chagamba bana, hutaki kutembea shida yako unaangana sehemu moja. Mimi nakwenda na kaa sehemu mpaka na vimbirwa. Wewe haupo. Na wewe ndugu yangu, inabidi nikuvute kamba, inabidi nikuvute kamba siku nikwambie leo tunaondoka 5G, leo tunaondoka next level.
Afu ni baby kabisa, yaani ni baby kabisa.
Tunakwenda kula burudani. Hao wote ni wadau wangu na washukuru, na tutaendelea kupiga nyundo pale sehemu ambazo tunazoziona zina ugumu ugumu, ila tukubaliane tu hapa.
Sawa bwana. Chuma kinyoke.
Mpira wa Tanzania, mpira wa dunia, sio wa Simba, sio wa Yanga. Msijisahau na huu mpira wenu, wenye mpira wao wanaangalieni tu madudu yenu mnaowafanya. Kuna siku moja sio kwa na jina, nikiwa bado napumua kupitia oxygen ya Mungu au niko chini ya ardhi, nafsi yangu kwa Mungu, mtakumbuka maneno yangu. Wenye mpira wao wanaangalieni. Nyie endeleeni kutatalika na madudu yenu haya na mazoea yenu, lakini kuna siku moja sio kwa na jina, wenye mpira wao watafanya maamuzi ambayo hayatasahaulika kwenye nchi hii milele na milele.
Hii kauli ya mwisho kama kidogo inakuwa ina ukakasi hivi, afu ngumu kuisikiliza, afu ngumu kuiweka kwenye moyo au kichwani. Kwamba kaeni tu wanafanyaje
Waendelee kufanya fanya madudu wao haya ya kujifanya sheria na kanuni kwao sio chochote. Lakini kuna siku moja wenye mpira wao ambao wanaweza kuiadhibu Madrid, wanaweza kuiadhibu Al Ahly, maana hapo nataja majanti wa mabara sasa. Wanaweza kuadhibu Boca Junior, watakuja kufanya maamuzi ambayo yatakuwa madhara kwa TFF, yatakuwa madhara kwa Simba, yatakuwa madhara kwa Yanga, yatakuwa madhara kwa mashabiki wote wa mpira Tanzania na wadau wengine wote na vilabu vingine vyote vya Tanzania, kwa makosa madogo madogo wanaofanywa na watu ambao hawatakii mema mpira wa Tanzania. Chagamba, utatengenezaje ushindani namna hiyo sasa? Unakuwa mtu ni mbishi, unakuwa lingondo wangu. Chama tufanye bodi ya ligi wamekosea. Ndio hiyo mwisho wa mpira. Kwamba sisi Yanga hatujawahi kukosea Chagamba. Toka imeanza taasisi yetu sisi Chagamba hatujawahi kuikosea TFF sisi.
Wewe umeshasema kwamba mkibebwa ndio mnaonaga kwamba huyu watu
Sasa tumekumbatiwa sana, tunajisahau sasa hivi, na sisi tunaota mapembe, tunakuwa wote kama kambale. Sasa TFF na ndevu, Yanga na ndevu, Simba. Hatuwezi kuendesha mpira namna hiyo. Haya tubaki tufanye bodi ya ligi wamekosea. Sisi kama Yanga tuwasamee, sisi tumekosea mangapi? Tuwasamee basi bodi ya ligi. Tunatushana misuli wenyewe kwa wenyewe.
hamtaki mazoea.
Misuli wakija Waarabu wanakuja kutugonga hapa hapa, tunatunishi misuli. Misuli tunatushana wenyewe kwa wenyewe, sasa mpira wapi? Misuli wenzetu wanatunishana na wageni wanaokuja, sio sisi wenyewe kwa wenyewe. Wasijisahau, mpira wa Tanzania bado una safari ndefu. Hiyo sheria na kanuni zimeanza leo.
Mimi kauli ya mwisho mimi nimeibeba bwana. Yaani hii ya mwisho hata mimi mwenyewe kidogo imenikaa, lakini mimi malizana bwana na Makawila ndugu yangu Mr. wa hapa, nakwambia sio matokeo yote yanayopatikana ndani ya dakika 90, mengine yanapatikana kabla hata mechi kuanza. Shukrani sana kwa kutufuatilia.